KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, kampeni kuelekea uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kiambaa zimeshika kasi, huku wagombea wa chama cha UDA na Jubilee wakikita kambi katika eneo hilo. Wagombea wakuu katika uchaguzi huu ni Kariri Njama na John Wanjiku. Daniel Kariuki anaarifu.
Ni kipindi cha lala salama kwa wagombea wa kiti cha ubunge eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Kampeni zimenoga hivi leo. Vuta ni kuvute ni kati ya chama cha Jubilee na chama cha UDA kinachohusishwa na naibu rais William Ruto. Taswira ya sasa imesababishwa na ubabe wa kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake. Chama cha Jubilee chake Rais Uhuru Kenyatta kimesisitiza kuwa licha ya kupoteza baadhi ya chaguzi dogo, mambo yatakuwa tofauti Kiambaa.
Na imani kabisa IEBC itaendesha hii shughuli ya uchaguzi na njia ya haki bila kupendelea upande wowote.
Wasiachilie hii kiti iende na UDA, lakini wapigane na wasimame kidete kama vile tumesimama Machakos na tukachukua hii kiti ya seneta, na wao wachukue hii kiti ili wasiachilie tu president akuje aibike, na hapa ni nyumbani.
Wakiendeleza kampeni zao, wafuasi wa chama hicho wamesema hakuna kuondoka Kiambaa hadi ushindi kupatikana.
Sitaki kuongea sana mambo ya upinzani, lakini hiyo pia ni ishara ya kuonyesha wanaingiza wasiwasi. Sisi tunagojea usiku ya uchaguzi ifike.
Tumeamua kabisa ni tarehe 15.
Kwa upande wao, wana UDA wamesema hali itakuwa ni ile ile. Chama cha Jubilee kwa mara nyingine tena kitafunzwa adabu ya kisiasa.
Lakini pia serikali wajue, walijaribu kuja na polisi kule Rurii wakaanguka, wakajaribu Gaturi Ward wakaanguka, wakajaribu Msambweni wakaanguka, wakajaribu Juja wakaanguka, hata hapa Kiambaa wataanguka.
Kupandisha gas ati ile meko ile mambo ya gas inakuwa 350 shillings inaongezeka. Mambo ya airtime, hiyo ni serikali ambayo inajali Wanjiku ama haimjali?
Wafuasi wa UDA wamesema kuwa ushindi wao Kiambaa utakuwa ni wa matayarisho ya ushindi wa uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Pesa yote ile waliiba wakati ya corona wamekuja kufanya nayo kampeni hapa.
Uchaguzi huu unatarajiwa kufanyika wiki ijayo, huku wawaniaji wakisalia na chini ya siku 8 kukamilisha kampeni zao. Daniel Kariuki, KTN News.
Na Baraza la Kitaifa la Makanisa